Habari mpenzi mtazamaji wa Mashwishwi TV, MTV Tanzania, wewe ambaye umekuwa mara kadhaa ukipata taarifa zetu mbalimbali za kimichezo, burudani, za kibiashara na nyingi ambazo pengine hapa Mashwishwi TV unakuwa unazipata kwa mwonekano wa HD. Bana, leo tunazungumzia habari za kibiashara, business. Bana, nipo na mfanyabiashara mmoja Kariakoo hapa ambaye ameweza kutengeneza brand yake kubwa kwenye vifaa vya magari, hususani vifaa ambavyo vimetengenezwa kwa brand ya Donline. Bana, habari kaka?
Safi, mambo vipi?
Bana, kwema kabisa.
Fresh kabisa. Karibu sana.
Asante sana. Bana, hapa tumefika hapa lakini tumevutiwa na kitu kimoja kwamba mabango ya Donline, I mean hizi, hususan hizi brake pad zimetapakaa sana hapa mjini. Hebu tujue kwanza hii imeanzaje mpaka kufikia brand kubwa?
Hii imeanza tokea 2019 na Tanzania naweza nikawahakikishia wateja kuwa hakuna mtu yeyote, mletaji yeyote wa Donline brake pad kwa bidhaa yote ya spare, ni mimi peke yangu tu hapa Kariakoo.
Na pengine tumekuwa tumeona watu wengi wanatengeneza brandi hapa Tanzania za bidhaa mbalimbali, biskuti, sijui nini nini. Wewe umekuja na idea ya kutengeneza vifaa hivi vya magari kwa jina lako ile la Donline. Nini ambacho ulikiona kwenye soko la hizi bidhaa?
Soko la hizi kwenye hizi bidhaa, unajua soko ambalo tuweze kwa kifupi naweza nikasema ushindani wa biashara ni mkubwa sana. Kwa hiyo imefika stage ni lazima watu tujiongeze. Kwa hiyo tukaona watu wengi wanaleta product ambazo zimekuja na brand za Toyota, wanaiga majina ya watu wengine. Kwa sasa ukichukua leo ukanunua Donline, ukachukua na Toyota ni vitu viwili tofauti. Mimi bidhaa yangu natengeneza inakuwa ya uhakika. Kwa hiyo mimi pale ambapo nafanya biashara na wewe nikikuuzia 100% inakuwa ni nzuri. Ikiwa mbaya irejeshe wapi? Kwenye duka la Donline. Lakini ukinunua kwa mfano Toyota, mtu ukienda kumrejeshea uwezi akaweza kujua kana kwamba ni ya kwake. Maana akithibitisha kinakuwa anakuambia hujanunua kwangu. Lakini hii ni special moja kwa moja, ukinunua inakuwa uhakika. Ikiwa mbaya irejeshe. Bidhaa bora kabisa ambayo 100% kwa moja unaweza kuitumia bila shida yoyote.
Na hizi bidhaa zipo aina ngapi ambazo mmetengeneza kwa hii brand ya Donline?
Tumebezi sana kwenye swala la brake pad, alafu kuna CV joint, kuna shock up, kuna shock mounting pale kama unavyoona, alafu kuna spark plug ambayo inakuja kwenye swala la kwenye brand ya Toyota, lakini ubora wake ni 100% kwa moja.
Na pengine wale ambao wamekuwa hawaamini bidhaa ambazo zinatengenezwa na Watanzania ambao wanakuwa wanazisimamia, kama wewe ambapo umeanzisha ni duka pekee ambalo linatengeneza brandi zake kwa jina la Donline. Tunawahakikisha vipi kwamba hizi bidhaa sisi ni Watanzania lakini tumefanya vitu vikubwa kuhakikisha zinakuwa imara, na unapoweka kwenye gari kama ni brake, kama ni CV joint zinakuwa imara kabisa?
Mimi niondoe hofu wateja wangu ambao labda ambao wametangulia kununua. Mara nyingi hata mimi mwenyewe pia nakuwa na wasiwasi na kufanya biashara na Mchina, lakini waondoe mashaka. Sio kila mteja anayekuja Dar es Salaam amuone Muhindi au mzungu ndiye anayefaa kuleta brandi. Hata Watanzania hii jambo tunaweza. Tanzania imefunguka, ndio maana mpaka saizi tunaendelea kufunguka zaidi.
Na pengine tukienda mbali zaidi, hii ni Donline ambapo duka hili lipo Kariakoo. Mtu anahitaji sasa mzigo pengine wa jumla, wengine wa rejareja. Mtu amefika mahali brake zimekatika au vitu spare anazoweka ni tofauti, anataka pate spare moja, anaipataje?
Imradi kama yeye anahitaji kupata spare moja au anaipataje, si ndivyo swali lako unaosema? Sasa kwa mfano sijajua leo yeye ameharibikiwa mazingira gani. Aidha labda alikuwa anaenda mkoani, ameharibikiwa Kitonga. Sasa ni ngumu sana kusema itafuta isubiri brake pad kutoka Dar es Salaam, na wakati wapo watu ambao wa Iringa wanaiuza online. Anaweza akawatafuta watu wa Iringa akapata brand yangu vizuri.
Oh, kumbe maana yake hii brand haiko Dar es Salaam tu kama pengine mimi nilivyokuwa nafikiria.
Brand iko Dar es Salaam, lakini kuna wateja ambao wananiungisha wapo Iringa, Kagera, ukienda unaikuta, ukienda Mbeya, ukienda Makambako unazikuta. Kwa hiyo hata wale wateja ambao hawana imani na hii brand zaidi wataenda kuzunguka kwa marafiki zao ndani ya ofisi zao, wataikuta brand ya kwangu, ndipo wataanza kufanya nini?
kunitafuta mdogo mdogo.
Vipi kwa majibu ambayo pengine wale wanaotumia kwamba kuna watu wametumia kadhaa hizi bidhaa na zinatoka, wanaleta ushuhuda gani?
Ushuhuda tu mwenye nikwambie kwa ufupi kuwa nilianza 2019. Sasa kama 2019 hii ni 20 ngapi? 2024, si ndivyo? Kwa hiyo light ningekuwa kuferi nikishakuwa nimeferi muda mrefu. Kwa hiyo na imani wale watu tunaendelea kufanya nao biashara vizuri tu bila mashaka yoyote, wanaendelea kunipa imani na kuongeza stock zaidi ambayo Mungu akinisaidia.
Bana, nafikiri tukiwa tunamalizia hapa ni Kariakoo, lakini pengine sijui ni mtaa gani ambao pengine mtazamaji sasa anataka afike dukani, pengine bidhaa za jumla na bei pia. Bei sio ile ya kukomoa kwamba bana bora tu niende China au niende Toyota au niende wapi sijui na nini nini. Tunataka tujue hapa bei za hizi bidhaa zingine za kawaida ambazo zinafanania na bidhaa zako hizi kutoka hapa Donline Spare Part, utofauti wake ukoje? Uko juu, uko chini au uko katikati?
Sisi tumelenga ambao quality ambao bora. Kwa hiyo kwenye soko hili wapo ambao wenye bei za chini zaidi, lakini sisi pamoja na wateja ambao unaendana nao wanahitaji vitu ambavyo quality. Mara nyingi ukienda na wateja wapo wengine wanaanza kuambia bwana tunahitaji vitu vya bei hii. Ukileta inaweza unaharibu soko na brand yako isifanye nini? Isifanye kazi. Kwa hiyo cha muhimu mpe mteja kile kitu ambacho atakifunga asikurejeshe tena.
Hiyo ndo kauli mbiu.
Ndio kauli mbiu. Wanunua kitu online special kwa ajili ya gari lako na dhabiti kwa quality bila shaka yoyote.
Na pengine tumalizie sasa, unapatikana mtaa gani?
Mimi napatikana Dar es Salaam, mtaa Sikukuu na Mafia.
Okay, na kwa namba za simu?
Namba ya simu ukitaka kutupata ni 0757 46 80 39. Hiyo namba ya kwanza, na nyingine Airtel 0789 419 579. Alafu nyingine 0752 20 24 38.
Bana, mimi nikushukuru, lakini ingawa tulisahau hata kuuliza jina lako tukumbushe.
Jina langu naitwa Beatrice Xavier Nyamika, ambaye ni manager mkuu wa Donline Company Limited.
Bana, tunaongea na manager hapa wa Donline Spare Part ambao ni wasambazaji wa bidhaa quality kabisa 100% ambao ni brand kabisa kutoka hapa Tanzania, Donline Spare Part. Lakini pia tukukumbushe tu kwamba unaweza ukafika dukani hapa Kariakoo kwa namba ambazo amekutajia na anwani hapo ili uweze kupata bidhaa bora kabisa kutoka Donline Spare Part. Na hii ni Mashwishwi TV tukikuripotia masuala ya kibiashara Tanzania.
Mwisho kabisa, kwa wale wateja ambao wanafanya deliver kutoka mkoa mbalimbali, iwe Songea, iwe Zambia, iwe Malawi, iwe wapi, kokote ulipo, nadhani namba utazikuta hapo chini.
Mwisho kabisa.
Utafanya muamala, tutakutumia mzigo wako popote utakapotaka. Uhakika bila shaka yoyote. Hapa ni Donline Company Limited.
Na ni jumla na rejareja.
Asante. Ni jumla tu kwa watu wa mkoani, watu wa Dar es Salaam rejareja ya jumla ndio.
Bana, mimi nikushukuru.
Asante sana wewe pia.